Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo, ni sanamu huyo, kama yule tu yule aliyetengenezwa na wana wa Israeli jangwani. Mungu akagairi mpaka akaachilia laana akawaangamiza kwa sababu walishindwa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hiyo hata sasa sisi tusije tukaruhusu sanamu huyu ambaye wakati mwingine na mataifa mengine yameanza kumuingiza kwenye huduma za afya, anatibu wagonjwa kama binadamu, anaolewa kama binadamu, anafanya vitu ambavyo ni makufuru matupu. Kwa hiyo ndugu yangu, usikiapo hii shuhuda, usikiapo huu ujumbe, hebu share na watu wengine, wakumbushe, waambie jamani, ili jambo sio sahihi. Kuna watu hata Tanzania ameshaingia. Kuna juzi juzi hapa kati Raila iliingia bungeni, watu wakaanza kufanya testi naye, wanaongea naye kwa Kiswahili. Ni kufuru. Ameingia kwenye serikali ya nchi yetu ambayo imebarikiwa na Bwana na wameapa kwa neno la Mungu, lakini hawaelewi kwa sababu wamefungwa fikra. Ujue yani si wote watakaoona siri hii. Ujue kuna baadhi wataona na Mungu ataachilia, kwa sababu Mungu mwenyewe neno lake liko sahihi. Na watu wengi siku hizi hawasomi Biblia, ndio maana ni rahisi sana kuingizwa chaka. Leo tutajifunza siri moja tu ya Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 17. Inasema hivi: Yesu awaombea wanafunzi wake kwa Roho Mtakatifu. Yesu kuwaombea wanafunzi wake kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Awaombea manake kwa Mungu. Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 26. Naomba unisikilize kwa makini, neno naenda kulisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirisha watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwenguni. Baba, Mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Nini cha kujifunza hapa? Yesu aliomba umoja wa wanafunzi wake kwa Mungu ili wawe na umoja, na mpaka sasa Yesu aliachilia mfano huu ili tupate kuiga jinsi alivyoomba wawe na umoja, tusiwe na malalamiko. Watu wengi tunapenda kulalamika na kutangaza umma na uchafu wa mtu, bali tunatakiwa tumuige Yesu Kristo. Yesu alijua kabisa wanafunzi wake kwamba wataenda kumsaliti, na alijua kabisa kila kitu, lakini bado aliwaombea na wala hakutangaza sifa ya mabaya yao kwa Mungu, bali aliomba umoja, upendo na mshikamano, na akaomba kama jinsi Mungu alivyo ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Mungu, na wenyewe wawe ndani pamoja, yani katika nafsi tatu, yani Mungu, Yesu pamoja na wale wanafunzi. Kwa hiyo Yesu anatufundisha namna jinsi ya maombi yapasavyo, ili tusiwe tunaomba nje na kusudi lake. Maana yake tuombe kwa ombi linalopaswa. Huu ushuhuda wa ombi la Yesu Kristo, kama yeye aliomba, maana yake alimuomba Mungu wa mbinguni kwenye kiti cha enzi, maana Mungu ni roho, ili neno libaki kama ushuhuda kwenye ulimwengu. Maana yake lilikuwa ni fundisho kuwaombea wale wanafunzi, lakini kuna kitu kingine ambacho alitaka wasiwe wakajichanganya na mataifa. Maana yake wale, maana waliandaliwa kwa ajili ya kutawala pamoja na Yesu Kristo. Ufunuo, kuna watu walioimba wimbo mpya na watu walioimba wimbo wa mwanakondoo na wa Musa. Maana yake wale walioombewa ni wale walioimba wimbo mpya, ndio wale wanaotawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu aliwatakasa na akawafanya kuwa pamoja naye katika kuhukumu siku ya mwisho. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amin.